Tutakuwa tumesambana. Hakuna kiingilio. Kiingilio pekee ni jezi yako mpya ya msimu huu. Na hapa nichukue nafasi kuyaalika matawi yote ambayo wanahitaji kuja kujumuika nasi kwenye matembezi haya, lakini vile vile nichukue nafasi hii kuvialika vikundi vyote vya jogging Tanzania nzima ambavyo vinahitaji kushiriki kwenye mbio hizi, wanakaribishwa, ni bure, alafu ni bure tena. Kwa hiyo yote ambaye anahitaji kushiriki, milango iko wazi, tunawakaribisha. Hiyo itakuwa ni Jumapili. Mmeanza kunong'ona huko, mmechoka au? Eh? Mmechoka kusikiliza? Na hapa ndo kwanza bado. Tarehe 8 ya mwezi wa 9 tutafanya kurudisha kwa jamii tukiongozana na timu yetu nzima, kwa maana ya benchi la ufundi, wachezaji, viongozi wa Simba Sports Club. Tutakwenda kutoa msaada kwenye kituo pendekezwa cha watoto yatima. Tarehe 9 itakuwa ni mazoezi ya timu kwenye uwanja Benjamin Mkapa, kufanya rehearsal ya wale wote wanaohusika, pamoja na kufanya mkutano na waandishi wa habari baina ya pande mbili, kwa maana timu mbili ambazo zinakwenda kucheza mchezo huo. Alafu tarehe 10 ndio tukio lenyewe la Simba Day ambalo tutakuja kulielezea hapo baadaye. Sasa tutakuwa na matukio gani mengi kuelekea ndani ya siku hiyo. Lakini niwaambie tu ndugu zangu waandishi wa habari na wanasimba kwa ujumla, hii ni Simba Day ya 17. Hii ni Simba Day ambayo hakuna mwana Simba yeyote ambaye ameshawahi kuona Simba Day ya namna hii ambayo tunakwenda kufanya tarehe 10 ya mwezi wa 9. Hapa nazungumzia mpangilio wa burudani, mpangilio wa matukio sanjari na timu yetu namna ambavyo imeimarika na kuwa bora. Kila mwana Simba atakayehudhuria uwanjani siku hiyo ataondoka hapo amefurahi vibaya. Yaani mwana Simba ataondoka anacheka kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa mpaka nafika Sumbawanga bado anacheka kwa furaha aliyokuwa nayo ya tamasha hili la Simba. Mwana Simba, usipange kukosa tamasha la mwaka huu. Tumeliratibu vizuri, tumelipangilia, na nyinyi mnajua sisi hatunaga show mbovu kwenye mpangilio wa mambo yetu. Simba Day ya mwaka huu kila mwana Simba atafurahi vibaya mno. Tukutane Benjamin Mkapa. Kwa hiyo msanii mkuu ama main artist pamoja na wasanii wengine ambao watatumbuiza siku hiyo tutakuja kuwatangaza kadri siku zinavyozidi kwenda. Tusimalize uhondo wote hii leo. Au nyinyi mnaonaje? Tayari mna story nyingi hapo. Mtabanana. Kwa hiyo tupeane nafasi kidogo hapo. Hatujamaliza. Kwenye Simba Day ya mwaka huu, twende kwenye eneo la viingilio. Mwezi wa 4 tulikuwa na mechi ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya RS Berkane. Ratiba ya awali tulitangaza kwamba mechi ingechezwa Benjamin Mkapa, lakini baadaye yakatokea mabadiliko, mechi ikapelekwa uwanja Amani Zanzibar. Lakini wakati huo tayari watu walikuwa wameshaanza kununua tiketi, na kwa mujibu wa database yetu watu 16,000 tayari walishanunua tiketi. Tukawatangazia ya kwamba tiketi hizo tutazibeba na tutazitumia kwenye tamasha la Simba Day. Baada ya kusubiri kwa muda mrefu kwa takriban miezi 5, sasa ni muda wa kwenda kuitumia tiketi yako ambayo ulinunua mwezi wa 4 mwaka huu wa 2025. Wale wote ambao walinunua tiketi za mechi ya fainali ya Simba dhidi ya Berkane, tiketi zao zile bado ziko hai na watazitumia kwenye Simba Day tarehe 10 ya mwezi wa 9. Kwa yule ambaye alinunua asiwe na mashaka.
Lakini msisitizo wangu ni kwamba uwe na uhakika na kadi yako, sababu kuna watu wana kadi 2 mpaka 3. Kwa hiyo anaweza kawa amechanganya, hajui kadi ipi yenye tiketi, alafu akasema wacha tu nibebe hii, tutakutana huko huko uwanja wa Benjamin Mkapa. Tukwambie tu usibeti, usichukue hiyo riski. Uwe na uhakika na tiketi yako, beba tiketi yako, njoo nayo, njoo nayo, njoo nayo Benjamin Mkapa. Lakini kwa mujibu wa system ya N-Card, mtaalamu wa N-Card yuko hapa, atakuja kueleza kitaalamu. Tiketi moja, kadi moja haiwezi kununua tiketi mara mbili. Kwa hiyo kama una wasiwasi, hii tiketi sijui kama ipo, acha ninunue nyingine, haitowezekana. Labda ununue kadi nyingine, ununue tiketi tena nyingine. Kwa hiyo kuepusha usumbufu, usitegemee uje uwanjani pale uje utubobish, yani wewe kununua tiketi, lakini kwa kuwa unajua kuna watu walishanunua tiketi, uje ubobish pale, mimi nilinunua tiketi yangu hii hapa hii. Tukiingiza kwenye mfumo haijasoma, hauingii ng'o, tuarifiane kabisa. Kwa hiyo uwe na uhakika kwamba tiketi ndio hii, na kama ndio hiyo kadi yako, basi tiketi ipo ndani humo, wala haijaharibika wala haijaguswa. Lakini wengi wamekuwa na mashaka, zile kadi zimeandikwa expire date ni mwezi wa 6. Nao ni watoe hofu, ile ni tarehe tu. Tiketi bado iko hai na kadi bado iko hai, haija expire. Kenge wanaangalia kwa makini, wanafuatilia taarifa za Simba yako eh? Viingilio mzunguko ni shilingi 7,000, hakuna mabadiliko. VIPC ni shilingi 20,000, VIPB ni shilingi 30,000 na VIPA ni shilingi 100,000. Hivyo ndio viingilio vyetu vya Simba Day. Platinum ni shilingi 250,000, ambayo unapata jezi mpya ya Simba Sports Club, unapata vinywaji na chakula, unapata usafiri kutoka Serena mpaka uwanjani na unaingia kwa escort. Nyinyi mnajua escort? Ukiwa na escort ndio utajua hii dani ndogo. Ila ukiwa mwenyewe mwenyewe kutoka Posta kwenda Kariakoo masaa mawili ndio utajua hii dani kubwa. Sasa kwa escort ama kwa Platinum tunakwenda kukuonesha Dar es Salaam ni ndogo, sababu ni dakika 5 tu kutoka Serena mpaka Benjamin Mkapa kwa shilingi 250,000. Kuna watu wanaishi kwenye hii dunia kwa 250,000. Hao ni Platinum na jezi yake mpya safi kabisa, anapendeza, anaingia pale. Akifika pale uwanjani anakaribishwa na wataalamu. Pita huku mteja, usimguse huyo Platinum. Ukifika kiti chako kiko pale, kinafutwa vumbi kwanza, pa, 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 pa. Alafu kinapuliziwa nani, unajua ile ya pss, ili kuua vijidudu, alafu nakaa pale kwa 250,000. Ndugu zangu, tutafute hela. Tanzanite ni shilingi 350,000. Unapata jezi mpya ya mnyama, unapata tiketi ya VVIP, unapata kinywaji na chakula, alafu unapata na car gate pass, yani kibali cha kuingia na gari lako uwanjani. Sijui mmenielewa hapa vizuri? Narudia tena Tanzanite ili tutofautishe Tanzanite na Platinum. Tanzanite ni 350,000. Tunakupa jezi mpya ya Simba Sports utakaochagua wewe ene color. Tutakupa tiketi ya VVIP, yani wale mabosi wa uwanjani watakapokaa na wewe unakwenda kukaa hapo. Wageni rasmi watakapokaa na wewe unakwenda kukaa hapo. Alafu unapata vyakula na vinywaji pamoja na car gate pass. Hapa ndio utaona mandinga makali makali yanaingia Benjamin Mkapa. Ni nadra sana kuona nani hapa. Nadra mno, nisingetaja. Nadra mno kuona hapa. Kwa hiyo ndiyo Tanzanite. Na Chiko, naomba namba ile ya Platinum niweze kuitaja hapa watu waweze kuifahamu kabisa. Kwa huo ndio utaratibu wetu wa tiketi. Kwenye Platinum kuna ambao tayari walilipia.
Gavoo Media, pamoja hatua kwa hatua.